Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewazadia Taifa Stars shilingi milioni 200 kuelekea katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Morocco utakaochezwa Ijumaa Agosti 22 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Fedha hizo zimewasilishwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi alipoitembelea timu hiyo kambini jijini Dar es Salaam leo Agosti 20 mwaka 2025 na kuwapongeza kwa hatua kubwa waliofikia pamoja na kuwatakia heri katika mchezo ujao.
Mimi pamoja na uongozi wa Baraza la Michezo Tanzania na TFF nilikuja kuwatembelea wachezaji wa timu ya Taifa Stars ambao wako kambini kwa ajili ya mazoezi ya mashindano ya CHAN. Na sababu kubwa ya kuja kuwatembelea kwanza ilikuwa ni kuwapongeza kwa hatua muhimu waliofikia ya kuweza kufuzu kuingia robo fainali ya mashindano ya CHAN 2024. Na madhumuni yetu yalikuwa kuja kuwapongeza, lakini pia kuwatia shime na kuwatia moyo kwa mechi ya Ijumaa tarehe 22 ambayo tutacheza dhidi ya Morocco ya robo fainali, ambayo kwa kuwaona wachezaji ari walionayo, moyo walionao na dhamira walionayo, tujiandae kwa ushindi siku ya Ijumaa, na baada ya hapo kuendelea katika nusu fainali na hatimaye fainali. Lakini pia niliwaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kabla ya kuanza kwa mashindano amewekeza fedha nyingi sana katika miundombinu mbalimbali inayotumika, lakini pia katika kuijenga timu yenyewe. Na toka mashindano haya yameanza, kila wakati amekuwa anafuatilia mechi zinavyokwenda, na kama alivyokuwa amefanya, ameahidi na ametoa, kila walipofunga goli walipata fedha ya goli la mama. Lakini kwa leo alituma salamu maalum, na salamu hizo zilikuwa moja, kuwatia shime wachezaji wetu kwa mechi hiyo ya Ijumaa, mechi muhimu ambayo inshallah tunaamini kabisa tunakwenda kushinda. Lakini pia akawa ameniagiza niwaletee zawadi ya kuwapa moyo kabla ya mechi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameipa timu ya Taifa Stars shilingi milioni 200 kabla ya mechi hiyo, ili kuwapa moyo na kuwahimiza wafanye vizuri zaidi katika mechi hiyo. Lakini pamoja na shilingi hizo milioni 200 ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa, haziondoi ahadi nyingine ambazo mpaka sasa zimetolewa. Hii ni nyongeza katika yale ambayo amekuwa anayatoa, na ndio maana tunawashukuru sana wadau wengine ambao pia wamekuwa wanafuatilia maendeleo ya timu ya Taifa Stars, na wao pia wamekuwa wanatusaidia. Na kwa leo tuwashukuru sana wenzetu wa Azam ambao walikuwa wameahidi kutoa shilingi milioni 50 baada ya fainali, lakini sasa wameamua na wao baada ya Mheshimiwa Rais kuamua kutoa milioni 200 kabla ya mechi, nao wametoa milioni 50 kabla ya mechi ya robo fainali. Na wenzetu wa NMB nao wametoa milioni 10 kabla ya mechi ya fainali. Kwa hiyo jumla wamepata milioni 260 wachezaji wetu ambazo watazipata leo na kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye mechi hii tayari wakiwa na motisha wa milioni 260. Na tunawahimiza wadau wote wa mpira na wadau wote wa michezo Tanzania waungane na serikali, waungane na rais na sisi wote kuhakikisha kwamba Taifa Stars tunaipa moyo. Kwa tunakaribisha michango mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kuwapa motisha na kuwapa shime timu Taifa Stars ili waingie nusu fainali na hatimaye waingie fainali na Tanzania ibaki na kombe la CHAN 2024.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.